Simulie. Mr. Simulizi.
Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena.
Mhm. Mm. Jamani.
Nipitapo uvuli wa mauti, Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibarikie. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, ukanibarikie. Only
Yangu.
kama Mungu angeichagua watu wake, mimi nisingekuwepo duniani.
Mm.
Kama Mungu angechagua watakatifu, mimi nisingekuwepo duniani.
Ehe.
Mimi binadamu wala si malaika, mengi ninakosea na kukuchukiza, ninafanya mambo yasiyostahili, ninavuruga vuruga mipango yako na
Ehe. Bravo, bado damu yake sasa, damu yake hamna mtu ambaye anaweza kaimba zaidi ya Walter Chilambo. Nini.
Tega sikio, kuna jambo nataka nawe ujue,
Ehe. Jamani. Ah, ye.
tena si kidogo, maana moyoni mwangu yamenijaa sana.
Ehe. Ehe.
Nikwambie siri, siri, siri ya moyo wangu, damu yake ndiyo inanipa jeuri, ayaya, damu yake mwenzenu inanipa kiburi, ayawe, damu yake hata kanifia mimi Bwana huyo, damu yake ndiyo inanipa jeuri. Naam.
Asante sana kaka bwana. We, aisee, ah. Yaani mimi hapa nilikuwa napiga tubaki fulani kwa kuibia, lakini niko hoi, lakini nashangaa ndugu yangu wewe unaendelea tu.
Hatari.
Mungu akubariki sana aisee, uko vizuri na inaonyesha jinsi gani na mazoezi uko vizuri, lakini nikikupeleka huku upo, nikikupeleka huku upo. Najivunia nini? Sijakutana najivunia bwana. Hebu funga kazi na najivunia. Eh bwana.
Hivi kuwa na mali, magari ya kifahari bila amani, wewe unajivunia nini?
Ehe.
Pesa nyingi, nyumba na biashara bila amani si mali kitu kama unaishi unalia ndani yako kwa maumivu, tena umeshikilia imani zako, wamsahau Mungu ati unajivuna ni nguvu zako, na shule umesoma tena unajidanganya ni akili zako.
Mm.
Pole duniani si kwa kujivunia jina wala mavazi ya heshima, bali neno la uzima litatuongoza vyema.
Mm. Mhm. Ah,
Mwenzenu mimi jamani, najivunia kuwa na Yesu, ya dunia nimeviacha mbali, najivunia kuwa na Yesu.
eh, Yesu. Asante sana bwana Walter Chilambo. Kwa haraka haraka niambia, napenda vijana wakimwimbia Bwana Mungu amuweke mahali pa juu zaidi. By Ruth, asante sana Ruth. Niambia ukweli kaka Chilambo, umetisha sana kwa wimbo wako, najivunia Mungu akuinue katika uimbaji wako. By Tina 88 Saluni. Lakini niambia swali la kizushi jamani, maswali jamani, bado mna maswali jamani, muda eti mke wako unampenda asilimia ngapi?
Amen.
Hapo watu wengine bwana, kweli yaani wewe mwenyewe tu umeshasema labda la kizushi, utakuwa mzushi wewe.
Kwa hilo la kizushi, mke uliyemuoa ndani hana asilimia.
Umeona sasa hapo hilo jibu ni kwamba sinaga dunia ndio nimelipata leo. Kama
Yes, kama mke umemweka ndani hana asilimia, huyu alishazidi hizo asilimia. Yule mpenzi ambaye wanavutana vutana waoane au wasioane, huyu sana asilimia. Kuna mwingine ana 20, Mwingine ana 50-50, mwingine ana 100 kasoro. Lakini mimi nimeweka ndani kwa hana asilimia, yani zilishazidi hata hizo 100.
Asante sana. Ajaje Mungu akubariki kaka wote kwa kufanya vyema, kwa sababu kila kifanywacho kwa Mungu huwa sahihi. Changamoto nyingi, ila usikate tamaa. Mungu aendelee kukupa kibali cha kufika mbali.
Amen.
Mimi mwimbaji Janeti kutoka Morogoro. Asante sana mwimbaji bwana.
Amina, Mungu ambariki sana.
Amina. Sema oh wow, jamani huo wimbo ni mzuri sana. Hongera wote Chilambo. By Ana Waya Walita.
Asante sana, mwambie aende YouTube pia akautazame sasa vizuri.
Okay. Naisi Goroka anatumia haya bwana. Ananiambia huu ni bonge la wimbo wote. Don't change, Mungu akubariki bwana. Nzuri sana.
Amina.
Haya bwana. Ajiambia shalom, kiukweli Mungu azidi kutumia, nimekubali mno, uzidi katika Bwana, wimbo Only You Jesus ubarikiwe, anaupenda sana huo.
Ya, amina, Mungu ambariki zaidi.
Anasema Walter Chilambo huwa nabarikiwa sana na nyimbo zako, hasa nyimbo umenifanya wa thamani, Agnes Wazimii. Umenifanya thamani Only You, si ndio?
Kabisa. Ndio, ndio.
Okay. Ananiambia Chilambo uko juu sana. Oye Chilambo bwana, hebu kidogo kabla sijasoma hii SMS. Ndugu yangu, hebu tupe kwa niaba ya watangazaji wote Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla, Afrika Mashariki, Kati, wapi kote kwa ujumla, tupe pole kwanza kabla sijakwambia ya nini.
Poleni, poleni sana.
Asante bwana. Changamoto ambayo tunaipata, yaani nyie watu wanakalili wanaweza kama hapo wa thamani, anaweza kwambia bwana, naomba nyimbo ya Walter Chilambo, mimi wa thamani au nini. Aje changamoto sasa.
Sasa hapo unaenda ku Google wasamani wimbo mpya nini hiyo?
Unahangaika siku nzima.
Kwa hiyo anakwambia kile ambacho yeye anakipenda kwenye roho.
Wakati ya. Mpaka wakati mwingine hata nakupigia, "Oa Chilambo ndugu yangu, umetoa nyimbo hata kunitumia hamna ndugu yangu." Unashangaa na wewe nyimbo gani?
Unajua wasamani. Jareta anapambana.
Janeti yumo, yaani unakuwa nini yumo tu Janeti bwana.
Hiyo message yake kama ya pili hivi naiona. Mwambie nitafute DM ya Instagram, hata mawasiliano hapo ya mitandao.
Haya bwana, asante sana. Umesikia sasa wanasema kuna mtu bwana alimng'ang'ania malaika. Malaika nibariki, nimo tu, nibariki sitaki. Mwisho akaamua barikiwe. Basi ndio alichokifanya hapa ndugu yetu Janeti. Akaota mwenyewe kashtuka. Mimi kajua atashtuka.
Alishtuka hiyo mara ya pili naona message yake.
Ananiambia napenda sana nyimbo zake mimi Mama Bonge wa Manyuki. Asante sana Mama Bonge. Anasema Chilambo, Mungu akuinue zaidi mwanangu Gabrieli anakupenda sana, anapenda wimbo wako Only You by Mama Gladi.
Asante sana, Mungu amkuze mtoto wake naye akaje kuwa mtumishi wa Mungu.
Amen. Gabriel, umesikia jamani. Asante sana Mkatanga bwana, anasema ubarikiwe sana wote Chilambo.
Amina, amina, naye abarikiwe zaidi.
Na ukija Morogoro nitakutana kwa Mkatanga. Mkatanga bwana ni mtu ana wadhifa wake hivi.
Amen. Yes, watu fulani wakubwa hao wanatusapotigi video zetu.
Sana. Yuko machichi wa machichi, hapo mabosi wengi mapapa wanapenda kusupport sana mziki wa Injili, lakini pia kuna MC wa ukweli nilimsikia pale
Msio ukweli mtata huyo, MC mtata. MC mkubwa, hakuna mtu kama huyo.
Papa MC.
Yeah. Kwanza kabisa ni 100% ambazo nilikuwa natamani kufika nimeshafika.
Okay.
Kwa sababu zamani nilikuwa nimetoka kwenye hali fulani mbovu sana.
Oh.
Yaani kwenye historia ya maisha yangu, siku Mungu akitupa nafasi naweza nikaongea kwa kifupi sana, lakini yani nitoa sehemu moja ambayo nikasema Mungu, hivi na mimi ipo siku nitakuja hata redio fulani itanipigia simu. Hivi ipo siku na mimi sauti yangu kuna mtu atasikia atasema hey, tunapenda nyimbo zako. Hivi ipo siku na mimi naweza nikafika sehemu nikasikia bodaboda anacheza wimbo. Hivi ipo siku na mimi nitafika sehemu nitakuwa na heshima, nitaingia Ikulu.
Niona kwenye TV na mimi.
Na mimi nitajiona kwenye TV. Yaani hivyo vitu vilikuwa vinanitesa sana kichwani kwangu.
Okay.
Lakini nikasema I can do it kwa sababu Mungu yuko ndani yangu. Kama kuna kitu amenipa na hii kiu yangu, najua Mungu anatimiza kiu ya kila mmoja wetu kwa sababu yeye anajua kesho yetu. Kwa hiyo ilifika hatua nilikaa mpaka siku nakuja nafanikisha hivyo vitu ambavyo nilikuwa naviwaza. Kwangu ilikuwa 100%. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana nifike sehemu fulani na mimi watu hao wanaangalia, na miki yangu kubwa ilikuwa kwenye maisha yangu kwamba ipo siku na mimi nikija kufika sehemu fulani Na mimi nitakuja kuwashika mkono watu ambao wananyanyasika, kwa sababu mimi mwenyewe nimeteseka sana, nimesumbuliwa mno, nimekatishwa tamaa. Yani kuna watu walikuwa wanakatisha tamaa mno, yani kuna watu walinivunja kabisa moyo, lakini niliposimama peke yangu niliamua kusimama. Kwa hiyo mtu akija hata kuniomba msaada, namwangalia, naona situation anazopitia, unakuta mimi nakuwa mwepesi sana kumsaidia mtu, kwa sababu tu najua kabisa anakopita na mimi kuna siku nilipita niliteseka. Kwa hiyo huyu mtu naye yupo katika hali ya mateso. Kwa hiyo mwisho wa siku huwa naheshimu sana hiyo. Kwa hiyo katika 100% mimi kuna asilimia nyingi sana, vitu vingi sana vimetimia. Nilikuwa sijawahi kuplan kama hata siku moja mimi nitakuja kuwa mume wa mtu. Yaani hivi mimi hivi na mimi siku moja hivi nitakuja kuoa kweli. Eti na mimi mume, hivi inawezekana kweli? Yaani kuna vitu vingine vinakuja kama tu, yani unaona kabisa kweli, yani najivunia kuwa na Yesu. Vitu vingine hivi ni Yesu tu peke yake ambaye anaweza akavifanya. Kwa hiyo na mimi leo na mimi nitakuja kuwa baba, na sasa hivi nina mke, nimeoa, ninakaa vizuri, Mungu amenipa heshima, ameniheshimisha, amenifunika kwa damu yake. Kwa hiyo mwisho wa siku yani unaona kabisa yani kwamba lazima nimshukuru Mungu kwa hii hatua niliyopo, kwa sababu kuna wengine wanaishi mpaka wanaondoka duniani hawakuwahi kufika.
Bwana Chilambo,
Naam.
mimi ni mwanaume lakini unanitoa machozi kiukweli. Yaani da. Cheke, cheke. Yaani kiukweli
Aishi nikuone nikufute hata na shati kaka.
unajua yaani da inasikitisha sana. Unajua mwanaume ukiwaza tena mpaka ukafikia una take hatua ya kuwaza kwamba hivi mimi naweza nikawa mume wa mtu, da, unajua yani ni hatua mbaya sana. Yaani mimi naweza nikawa baba, mimi naweza nikawa na gari yangu, na mimi naweza nikawa na nyumba yangu, wakati umri bado unaruhusu, yani kwa. Lakini pia nikupe hongera kwa hatua ambayo umepiga kutoka huko. Naamini kuna mambo mengi sana kama tukipata muda unayo ambayo unaweza ukazungumza.
Hakika.
Tutatafuta muda mwingine tutazungumza, lakini kwa leo muda tumekimbia sana.
Yes.
Walter Chilambo, Mungu akubariki sana pia, asante kwa kukubali pia kuwepo katika Nyota wa Wiki. Bwana, tumekuheshimisha na wewe umetuheshimu pia sana. Sasa ni kuachie uweze kuwashukuru pia, neno moja la mwisho kwa wasikilizaji, pia unaweza kuachia mawasiliano yako na kupataje, kwa labda watapataje kwenye mitandao ya kijamii, wanakupataje kote huko. Sasa hapo ni wewe sasa, Walter Chilambo bwana, karibu sana.
Yes, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu sana sana. Namshukuru sana Mungu kwa neema ya uzima ambayo anatupa kila wakati, neema na kibali ambacho Mungu anaendelea kukiachilia kila siku kwenye maisha yetu. Pia nipende kushukuru Mungu kwa walezi wangu Pastor Huruma Nkone hapa Kichachi VCCT Mbezi Beach huko Dar es Salaam, ambao wamenilea, wananilea bado wanaendelea kutumikia ndani ya kanisa langu. Kwa hiyo mwisho wa siku naendelea kutumikia Mungu chini ya uongozi wao, naendelea kunyenyekea mbele za Mungu na wananiongoza vizuri. Pia nishukuru mashabiki wangu wote ambao huwa wananisapoti kusambaza nyimbo, kusikiliza, naamini wanabarikiwa kabisa. Lakini pia nisianze kukushukuru sana Uncle Sammy ambaye pia una upendo wa ajabu sana katika watangazaji ambao naweza nikawa wana kliki kichwani kwangu.
Amin. Amin.
Wewe ni mtu ambaye hujawahi kuniacha kabisa kabisa, ni mtu ambaye huwa unaniheshimu, ni mtu ambaye unanitafuta, tunaweza tukapoteana muda mrefu lakini ukanikumbuka, oh vipi? Yaani ni kitu ambacho yani huwa namshukuru Mungu sana.
Amin.
Hata hivyo umenisurprise, nilisikia jingo hapo ya Walter Chilambo, nilisahau kama nilishafanya, kumbe bado ipo. Kwa hiyo mwisho wa siku nakushukuru sana kwa upendo, na nashukuru sana kwa kuweka Nyota wa Wiki.
Bado ipo. Amina.
Yaani hiyo yote ni kibali cha Mungu, ni neema ya Mungu, kwa sababu waimbaji wako wengi sana Tanzania, kila siku wanainuka, lakini hatimaye nimeibuka mmoja kati yao na kuwa nyota wa wiki na kupewa heshima na kuzungumza na mashabiki zangu.
Amina.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana redio yote ya Shine FM, Mungu awabariki sana yeyote aliyeko hapo, Mungu ambariki na uongozi wote wa redio na popote pale ambapo Mungu anafanya, na popote ambapo kile mnakifanya kwenye jamii, Mungu akaendelee kufungua milango zaidi hata ya fedha katika ofisi zenu.
Amina.
Kwa hiyo mwisho wa siku pia nawashukuru pia wasikilizaji, wa mashabiki zangu, mashabiki wa Sammy hapo, yani wote tunawashukuru sana, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kutangaza wala hatuwezi kuimba.
Amen.
Kwa hiyo nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Lakini cha mwisho ningependa kuambia watu tuendelee kuwa na upendo, tuendelee kupendana, tuendelee kushauriana vitu vizuri, tuendelee kutiana moyo, sio kuvunjana moyo. Ukimwona mwenzako anapotea, muelekeze kwa upendo.
Amen.
Ukimwona mtu yuko njia ambayo sio sahihi, mpe maneno ya Mungu, muelekeze kwa upendo. Yaani hivyo vyote ukiwa na upendo ndani ya moyo wako, utakuta kila mtu unatamani kumsaidia, na wewe mwisho wa siku unapomsaidia mwingine, Mungu anakufungulia milango yako. Unapokuwa na upendo kwa wengine, siku Kuna siku mwisho wa siku watu watakuletea vitu ambavyo hata hukuwahi kuvitegemea kwenye maisha yako. Kwa hiyo napenda kila mmoja ambaye anasikiliza redio hii sasa hivi, Mungu akamfungulie milango yake ya baraka popote pale alipo, akapokee muujiza wake leo. Awe anahitaji fedha, awe anahitaji kazi, awe anahitaji elimu, awe anahitaji kupata chochote kile cha kumwendeshea maisha yake, Mungu akamfungue kabisa. Lakini pia watu waendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Natumia Walter Chilambo TZ kwenye Instagram na pia Facebook natumia Walter Chilambo, YouTube pia waende kwa sababu ya wimbo wangu mpya kabisa, wakasearch Walter Chilambo watakutana na wimbo unaitwa Najivunia. Wasiache kusubscribe pale na kubonyeza kale kakengele ili siku nikiachia tu kitu kingine, kwa sababu mwezi ujao tarehe 5 hii Mungu akinijalia naweza nikaachia wimbo mpya tena. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakae chonjo, wabonyeze kile kidude tu ili nikitoka tu yeye anakuwa wa kwanza, namletea pale notification kwamba Walter Chilambo ameachia wimbo mpya.
Wa kwanza.
Kwa hiyo ukisubscribe ndivyo unavyopata habari kwa urahisi, lakini usipo subscribe utakuta mpaka Uncle Sammy ametangaza kumbe kuna wimbo mpya mwingine, lakini kumbe mtu akisubscribe pale ndio anafanya mpango. Lakini pia kwa
Hamna kitu kizuri sasa hivi ujue kama umbea. Yaani ukiwa wa kwanza maana wewe ndio utapeleka umbea kwa wengine. Yaani unaonaje kwamba wewe uletee umbea utoe umbea? Kutoa umbea si ndio vizuri? Kwa hiyo wa kwanza kuipata ili utoe umbea. Tuendelee.
Kabisa kabisa hiyo nimeipenda.
Karibu.
Lakini pia namba za simu kwa ushauri, kwa huduma, anatumia 0763 70 39 72. Uncle Sammy atazirudia vizuri.
Okay.
Yeah.
Chilambo haya bwana. Kama alivyokuambia basi hapo Walter Chilambo namba yake ni 0763 70 39 72, 0763 70 39 72. Basi ndio namba ya kumpata Walter Chilambo. Basi kuna chochote mialiko nini matamasha bwana Walter Chilambo, wewe mtafute hapo, utazungumza naye, utapata utaratibu mzuri. Umeambiwa nauli ya damu Morogoro shilingi 8,000. Hapa nitashangaa sana mnafanya matamasha, mnashindwa tu nauli ya kumleta na kumrudisha pia na kidogo ya njiani, kweli mtakosa. Aisee, mimi nitasikitika sana. Walter Chilambo, Mungu akubariki sana bwana. Mimi nikutakie kazi njema na majukumu mema.
Asante sana.
Pia mimi ningependa kufahamu, maswali yameisha, lakini haya kwangu bwana, nijipendelee tu mimi mwenyewe. Studio yako iko wapi? Maana kuna kitu umekizungumza hapo, kumbe unatoa misaada. Uncle Sammy na mimi bwana napenda na vigoma goma vyangu hapa, napenda kwa wako kule kwa rekodi.
Studio zangu ziko hapa Dar es Salaam Tabata. Watu wakifika Dar es Salaam Tabata hapa ni rahisi kufika studio yangu.
Hiyo ukiwa na hiyo namba.
Yes, inakuwa ni rahisi zaidi. Tutaelewana, watajua utaratibu mzuri, watafanya kazi nzuri, wataenjoy.
Okay.
Sipendagi kuchelewesha kazi ya mtu kutokana na lawama. Sisi watumishi wa Mungu hatupaswi kulalamikiana. Kwa hiyo napenda sana kufanya kazi immediately na mtu aridhike na aendelee na maisha mengine. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Studio zangu zinaitwa Love Music Brand. Nilichukua jina la mke wangu hilo Love, na mke wangu anaitwa Loveness. So nikajiita Love, lakini pia love pia ni upendo ambao Mungu anatufundisha kila siku.
Salam. Haya.
Kwa hiyo pia nikaiita Love Music Brand. Hiyo ndio kampuni, studio zetu ziko Dar es Salaam, watu wanakaribishwa sana na Mungu awabariki sana.
Sasa ile kwamba haina asilimia, jibu kwamba haina asilimia ndio inakuja kuonekana hapa. Kwa nini asiite Walter, asiite Chilambo, akaita Love? Umeona sasa? Safi kabisa. Mungu akubariki sana bwana. Swali la mwisho, la mwisho, ile Walter Chilambo la mwisho.
Hamna shida hata akiwa manne yote.
Mimi najua huwezi kulijibu, ndio maana na mimi nakuuliza, tunajua inakuagania. Nitajie watu watatu ambao wamefanya Walter Chilambo mpaka Walter Chilambo ambao uwashukuru. Hii umeshasema Mungu, nje ya Mungu, mtu ni nje ya Mungu, Mungu wa kwanza, lakini wako wengi sana, lakini watatu tu ambao pia wamefanya Walter Chilambo kama Walter Chilambo tuweze kumfahamu.
Aha, ya kwanza kabisa ni Madam Rita.
Yeah. Listen.
Madam Rita ndo mtu ambaye amenitambulisha Tanzania hii.
Yeah. Salama sasa.
Mtu wa kwanza ambaye sio mtu ni Mungu. Huyo ndo amenifanya mimi watu wanijue, lakini mtu kama mtu kwa njia ya mwili ni Madam Rita, huyo ndo amenifanya mimi nifahamike zaidi. Lakini kwenye upande wa gospel
Mbona salama mtaji?
sasa yule ndo amewabeba hao. Nikimtaja yule mmoja amewabeba hao.
Haya. Tuendelee.
Lakini mtu wa pili pia ambaye amenitia moyo mpaka leo nazidi kusimama vizuri ni mke wangu. Kwa hiyo naye mke wangu Mrs. Walter Chilambo ni mtu ambaye pia naye amenisimamia vizuri, ananiombea kila siku.
Okay.
Yaani huyo naye ni mtu ambaye yaani nisipomtaja huyo nitakuwa ni mnafiki kweli yani.
Utakuwa umemkosea.
Yes, lakini pia mchungaji wangu na wazazi wangu, hao ni watu ambao wananifanya watu nyie mnione huko, maana bila hao kunilea vizuri huenda ningekuwa tayari nina sifa mbaya huko, ninafanya uhuni, ninafanya vitu vya ajabu.
Safi safi kabisa.
Yes.
Na hivi BSS ilikuwa na jina lako fulani jamaa, sitalisema hapa, ilikuwa kama AK yako bwana.
Fishi au nini? Ilikuwa jina gani?
Ile kipenzi cha
Achana na mimi wala.
Ubarikiwe sana Chilambo.
Amina, Mungu akubariki zaidi, asante sana.
Simulizi.